Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunataka kuongelea mapenzi yako yatimizwe. Hmm?
Mhm.
Mapenzi yako yatimizwe. Hiyo ni katika sala, pale mtu anapoomba afu anasema mapenzi yako yatimizwe. Imekaaje hiyo Rebeka?
Imekaa vizuri na Mungu alivyotuambia kwamba tukiomba tuseme Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama alikuwa ehe, alikuwa kweli anataka tumaanishe, lakini je, tunamaanisha Joy tunapomwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe?
Mbinguni.
Tuseme ule ukweli na hii
Nafikiri
mm,
tabu inakuja hivi, wengi wetu tunakuwa tunataka tu kwa vile Biblia imesema hivi, ngoja niombe hivi, Mungu mapenzi yako yatimizwe, lakini in actual fact moyoni wewe unataka hivi, na ndio hapo mara nyingine unakuta mambo yanakuwa magumu, unashangaa mbona naomba hivi, namwambia Mungu mapenzi yake yatimizwe na hayatimiziki.
mm, ehe,
Kumbe tunasahau kama Mungu yeye anaangalia wapi?
Moyo.
Moyo. Na kile ambacho kinakutoka unaweza ukaomba kwa kufikiri umeongea mdomoni, lakini Mungu anaangalia kuanzia unachoongea, akili yako, moyo wako.
Mm,
Kwa hiyo unakuta mara nyingi, kwa kusema ukweli, mi ngoja nijitolee mfano ya mi bwana, nilikuwa na nini na kahitilafu kidogo ka umeme. Kwa hiyo nilikuwa sielewi kwamba inakuwaje. Nimeshawaita watu kuja kucheck, wameshakuja karibu 5 people. Mwisho nikawa fed up. Ya mwisho sasa mtu amekuja tena nakwambia Rebeka, leo leo, huu ushuhuda wa leo. Ndio maana nasema mapenzi yako yatimizwe. Tumeongea hii topic naona inanigusa. Kwa hiyo mtu amekuja, mafundi wakaja last week, wakanihakikishia kwamba watakuja tena leo. Wamekuja leo, wamekuja wengine, wamemtuma mtu mwingine. Mimi usiku nimekaa namuomba Mungu, Mungu naomba yani hii kitu iwe sorted leo. Lakini mapenzi yangu moyoni nataka mafundi wale wale waliokuja last week ndio nategemea kuwaona, na ndio hao hope yangu na akili yangu na maombi yangu yamewafunika kwa damu ya Yesu. Asubuhi anakuja mtu tofauti. Unaona? Haya, Mungu kanijibu mimi maombi kwa kunisaidia, lakini mimi moyo wangu unawataka wale. Umeona? Kwa hiyo pia na kuna hicho. Unaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, lakini una ya kwako ambayo unayataka. Ila Mungu kwa neema zake tu anatusaidia. Kama mimi leo kanisaidia tu. Kwa sababu huyo alivyokuja, naanza na kumuuliza, kwa nini wamekutuma wewe? Akaniambia no, it's okay, nina cover area hii, kwa hiyo ndio maana nimekuja. Naambia a wale walishakuja na wakanini wakacheki, kwa hiyo wanajua problem ni nini, na mimi sina muda wa kuanza kukuelezea tena au kuanza kumtafuta engineer wa mwisho tena kuelezea. Ananiambia yuko very calm maskini, anambia tu don't worry, I've got a monster machine, nikiweka itaniambia shida iko wapi. Mimi naona Mungu wangu, yaani unajua na midomo inavorana haraka. Sasa kama namtisha eti, nikamwambia to be honest, I hope you'll be able to sort out this one. Isipokuwa nani sorted leo, kwa kweli I'll make a very big complaint. Sasa unajua ukiwaambia hivyo wanaogopa, kila mtu hataki kuharibu kampuni yao nini. He? Jamani, kitu alichokuja kukigundua hata wale wengine wasingegundua, na walikuwepo hapa last week hawakugundua, ambako ndio major issue, ambako kumbe waliokuja kuweka smart meter wamechange mawaya. Sasa angalia maombi yangu mimi, Mungu naomba wale wale waje. Mungu nisaidie hii iwe sorted. Mungu amemtuma ambaye ana akili zaidi, mimi nimeanza kufight moyoni na mpaka nimeanza kutaka kuongea upuuzi.
mm, mm,
Umeona?
mm, mm.
Kwa hiyo na believe kwamba watu wengi tunakuwa hatumaanishi. Hiyo ndio shida. Tunapoenda tu kwamba Mungu labda una tatizo. Eh? Mungu kwenye shida hii naomba tu mapenzi yako yatimizwe. Wewe unataka mapenzi ya Mungu?
Mimi hiyo Mimi kingine ambacho nimeexperience mwenyewe ambacho nadhani ni namuomba Mungu anirehemu na kunisaidia. Unajua pale unapokuwa very desperate, unataka kitu fulani, kwa mfano ni issue say, kwa mfano wakati ule naumwa sasa, naumwa panatakiwa labda treatment fulani ifanyike hospitali, wameniambia kuna hii treatment sijui kuna nini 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 nini, alafu unamwambia mtu, "Bwana, naomba unisaidie kuomba," alafu yule mtu anakwambia, "Ah, mapenzi ya Mungu bwana yafanyike." Sasa mimi nawaza mapenzi ya Mungu yafanyike wakati mimi nimeshajua ni hii hapa ndiyo solution. This is the solution.
So, pale pale.
Sasa wewe mapenzi ya Mungu ya yanalazimisha Nalazimisha kile ninachokijua mimi au ninachokitaka mimi ndio mapenzi ya Mungu.
Umeona eh? Ambacho umekisikia unaona hiki ndio sawa kwa wakati huu.
Yaani ndio kiwe mapenzi ya Mungu, yaani Mungu apende kile mimi ninachokipenda.
Na umeona hapo tunapojichanganya. Unajua ndio maana tunajichanganya kwamba viko vitu ambavyo tukimwomba Mungu vinakuwa hivyo hivyo na Mungu nako anajuaga why.
Mm, mm, mm.
Unaona? Lakini kuna vingi ambavyo tunamuomba Mungu lakini akili iko kwingine. As a result inakuwa kile tunachofanya huku na huku, Yesu hataki vuguvugu. Kwa hiyo anakuwa anajua umaanishi, kwa hiyo upati kitu au upati anything out of that. Yeah?
Au anakupa.
Ila
Ndio mimi kuna moja Mungu amenikemea kwamba bwana, nilikupa kile kwa sababu ulikuwa umekiia maki, huondoki pale kwenye maombi umeking'ang'ania. Yaani unajua Mungu saa ingine anakunani, anakurebuke, anakwambia ha, you know why you are in problem, kwa sababu wakati unaomba hichi hapa ulikiomba umekiwekea macho do Mungu mapenzi yako yatimizwe, lakini unakiangalia iko peke nyui, upeleke hivyo upeleke hivi.
yani
Sasa angalia mahali ulipo, ndio niko
ndio nakwambia hivi, akikuruhusu pia ukipata unachokitaka afu kikakupe shida, ya bado anakuwa anataka kukufundisha.
kukufundisha.
Lakini most of the time people don't get what they are praying for.
Mm. Mm, mm,
Most of the time maombi yanakuwa kama hayajibiwi. Umeona?
mm,
Mi mwenyewe hapo najua hapo Mungu wangu ananijua vizuri. Nishamng'ang'anizaga kitu. Mi nishamng'ang'anizaga. Unajua ile umemshika, unamwambia neno lako linasema.
mm. Umemshika shati kama nani, kama Yakobo, shika shati, anguka naye sarakasi.
Umeona eh? Ninachojua Mungu kwa vile anatujua sisi. Na ninakwambia Rebeka, Mungu alijua kwamba asingenipa kile kitu nilichokuwa nakitaka.
Mm. Ungerudi nyuma. Mm,
Labda ningerudi nyuma au ningedoubt.
mm,
Ningeanza kudoubt kwamba hivi vitu tulivyofundishwa hivi ni vya ukweli au nini. Unajua kuna watu ambao siwashangai, bado ni neema kwa mtu kudoubt kwamba kweli Mungu anaweza akakufanyia hiki na hiki na hiki, kwa sababu maybe hajawahi kuona.
mm.
Yeah? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nimeking'ang'ania, Mungu alijua hapa nikiacha wakati kinaonekana ni lazima mimi nifanye.
Yaani huyu mtoto kanilazimisha.
Huyu mtoto huyu bado huyu mtoto bado ana kazi duniani huyu. Anaweza akapata hatataki huyu. Akaisave ile. Hiyo itakuja tu, hiyo inakuja kwa time yake. Yaani hiyo itakuwa series ambayo hiyo ni inabidi mtu akae kwa kutulia alafu asikie.
Mm,
Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, unaweza ukamforce mtu, ukamforce Mungu, ile tunaposema kwamba ombeni bila kukoma. Mara nyingine unaweza ukang'ang'aniza kitu ambacho kile unachoking'ang'ania wewe kwa sababu sio mapenzi ya Mungu, lakini umetaka Mungu ayaforce yawe mapenzi yake, yatakutesa. Sasa kila anayesikiliza angalie kitu gani ushamwomba Mungu kafikiria this is correct, this is ndio, alafu baadaye yale yale uliofikiria ni majibu yamekuwa kama amegeuka. Na tunavyojua Mungu sio kigeugeu, hageuki, lakini anaweza akakuachia kwa sababu imani yako na kila kitu, hata kama anakuonya, Rebeka, nimekwambia hii no, naona rudi na mstari mwingine, imeandikwa hivi.
mm. Imeandikwa ya kwamba ombeni chochote tutapewa.
That was me.
Sasa mbona hunipi?
Mungu umesema, umesema hakuna jambo lililo gumu.
Gumu la kukushinda Mungu Baba, tena unamwambia we mm.
Hey, kwa nini hiki kikushinde? Kwa nini hiki usikifanye? Sio kikushinde, kwa nini usikifanye? Kwa sababu hakuna. Na umeamua na moyo kweli umekubali.
Na umesema ya kwamba na umesema kwamba you will supply all our needs according to your riches in glory.
Okay.
Supply it, Father.
Alafu unamalizia kwa kusil, kwa kusema na umesema muombacho kila mnachokifungua duniani kimefunguliwa na mbinguni, kila mnachokifunga kimefungwa. Hii inafungua, hii inafunga. Wewe hebu tuanze kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie.
Wewe.
Tunaomba nini?
Yeah. Na ndio maana siri ipo kwenye kusema anayeyajua mapenzi ya Mungu ni Roho.
Tunasema nini?
Sisi tunajua jamani, tunachojua ni mapenzi yetu tu nyie, tunajua mapenzi yetu.
Umeona eh?
Tusiposaidiwa na Roho tunaomba mapenzi yetu, mtu asikutudanganye wala tusijidanganye.
Hmm? Yeah. Kwa hiyo bwana, mimi nafikiri kwenye hii kitu ya mapenzi yako yatimizwe, hebu tujifunze kwamba tunapomwambia Mungu mapenzi yake yatimizwe, sisi tuwe tumesarenda 100%.
Yeah. Mm,
Ukifika sehemu ukajua kwamba namwambia Mungu, Mungu hiki sina uwezo nacho, hiki Mungu mimi kwa kweli I don't know what to do, help me. Utashangaa vitu vitakavyokwenda.
mm, mm,
Na mara nyingine vitu huwa vina happen kama in a bad way. Vitu vya Mungu bwana navyo vina mtego.
Mm.
Kikitaka kutokea kitu kizuri, unaona kama mbona kama kinaenda ovyo, kumbe anarekebisha everything ambayo ilikuwa imeharibika kuanzia mwanzo, alafu unashangaa kinatokea kitu ambacho ndio kinakuwa permanent. Yaani mimi nasema Mungu atusaidie tuweze kujua hata kuomba, kwa sababu kuomba wote tunaomba na wote tunajitahidi kuomba, lakini hebu tuombe kwa hivi vitu vyote vitatu vya line, kuanzia akili yetu, moyo wetu na mdomo unapotoa, kwa sababu shida ya mdomo sasa hapo unaweza ukakisema kitu, yule naye anayejifanya naye ni spirit chafu, shetani akakibeba naye akaenda.
Mm. Mm. Mm.
Huyu anasema hivi. Sasa unakuta vitu viwili ni kama havielewani. Huyu anasema hivi, Mungu anajua huyu amini, au anajua kwamba huyu anasema tu auto.
Mm. Mm. Na hapo hapo Joy niseme tu nani, na sio tu wakati wa maombi, yani umeomba vizuri alafu umetoka, maanake tunafikiri kuomba ni pale tu mpaka naposema amen ndo maombi yangu yameisha. No, what do I do after hayo maombi? Nikimaliza nimeshaomba Mungu, nani, mimi nimebarikiwa, asante kwa kunibariki. Ukitoka hapo, jamani, yani jamani, hey, Mungu jamani, yani mimi maisha magumu, yani sina hela, sina mwelekeo, sijui nitafanyaje.
Maisha magumu.
Wewe huyo sasa yule, kwa hiyo mdomo hauja align na your heart haija align with your spirit, haija align na neno la Mungu.
Mm, kabisa.
Unaboromoa, ni kama umejenga nyumba afu unaliboromoa tena unaanza upya. Kila ukianza kulijenga likifika hapa boromo.
Yaani kwa kweli Mungu atusaidie.
Mm, mm.
Na hiyo ni rahisi sana kwa sababu tu duniani kila mmoja kama sasa hivi kila mmoja analia mafuta bei, maisha magumu na nini. Kwa hiyo unakuta wote tunaanza kuconfess maisha magumu.
Wenyewe tunaona tunasapotiana, tunaona tunasupport.
Hata wengine ambao hatuna magari bado na sisi tutalalamika petroli. Hata wasio na magari watasema petroli imepanda, diesel imepanda, sijui nini. Anyway, Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie jamani.
Tusiharibu. Kwanza tunapoomba tuombe tukimaanisha, na pana hatari ya kuomba mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna mapenzi ya Mungu mengine kama nilivyosema before, yanaweza akataka yavuruge kitu fulani, ili ukianza, kwa sababu ukitaka kutengeneza unaanzia msingi ili kikae.
Mm. Kujenga. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukashangaa, unaomba mapenzi ya Mungu, mbona kama vitu vinaharibika? Kumbe Mungu anatengeneza. Lakini sasa ndo natakiwa na wewe uwe na umealign naye, ili moyoni mwako vinapotokea vile usistuke au usione he, hii imekuwaje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe ni matengenezo.
Mm. Alafu Joy, kumalizia, mimi nadhani mara nyingine huwa tunaogopa kuomba mapenzi ya Mungu yatimie, tukaongea kwa mdomo, moyoni hatutaki yatimie, kwa sababu we don't know God that much, kwamba
Mm,
tunamwazia mabaya. Ndio maana Mungu anauliza mnawaza nini juu ya Bwana? Kwa sababu nikijua kwamba mawazo ya Mungu ni mema, ina maana mimi nitarelax kumwambia kwamba okay, Mungu mapenzi yako yatimizwe. Lakini nikijua labda Mungu atakachokifanya sio mimi nachokitaka au sio for my good, nitaanza kufanya nini?
mm,
Kuwa kama moyoni na kuwa kama vile sitaki mapenzi yake, nataka mapenzi yangu.
mm, exactly.
Mm, yeah.
Basi Mungu atusaidie sana. Tunajua jamani, wengi mnapenda kuwatch vipindi vyetu na wengine wengi mnakuwa mna watch bila kusubscribe. Basi kama nawe ni mmojawapo, labda kiclip kimekupitia tu au umetumiwa tu, tunaomba usubscribe, pia ukiweza share na kulike pia, na kama una maoni yako weka hapo chini. Hata sisi tunapenda kujifunza vile vile, tunapenda kupata point kutoka upande wa pili kwamba hii imekaaje, au kama kuna point yote ambayo tumeisahau au tumeiacha, basi unaweza ukaiongezea hapo chini. Otherwise, Mungu awabariki, tutakutana tena.
Amen. Mungu awabariki sana.